Samahani, tendo linalofuata ni waombe madekano na wale wawakilishi kutoka dekania hizi 12 za jimbo letu kuu kujongea mbele, ambapo itawashwa mishumaa na watakabidhiwa. Lakini wanapokuja hapa mbele, naomba muanze kufanya hivyo sasa hivi. Wimbo utafuata baada ya tendo hili linalofuata sasa. Samahani. Mje mjipange hapa mbele, madekano wa dekania zetu zote 12, Kibaha, Mbezi Luis, Ubungo, Makuburi, St. Gaspar, St. Peter, St. Joseph, Kigamboni, Mbagala, Kilimahewa, Ukonga na Segerea katika utaratibu ufuatao. Mbele, mstari wa mbele wakae yale wawakilishi kutoka makundi ya Makuburi, Kibaha, Segerea na Mbezi Luis. Alafu nyuma hapo katikati, alafu nyuma amini katikati, nyuma hilo kundi wakae wale wawakilishi kutoka dekania za Kigamboni, St. Peter, St. Joseph na Kilimahewa. Alafu nyuma kabisa wakae wale wawakilishi kutoka makundi na dekania za Mbagala, Ubungo, Ukonga na St. Gaspar. Mbagala, Ubungo, Ukonga na St. Gaspar muwe nyuma ya makundi hayo mengine. Katika mstari wa kwanza ama mbele liwe kundi la dekania za Kigamboni, Makuburi, Kibaha, Segerea na Mbezi Luis. Basi wale ambao wanaleta mishumaa wakae katika makundi hayo. Kuna mtiririko wa namna ya kukaa katika kila dekania. Basi katika kila kundi kila dekania dekano akae mbele ya hilo kundi. Katika kila kundi dekano akae mbele, alafu wale wajumbe wengine wawakilishi wakae nyuma ya dekano wao. Na tendo linalofuata sasa ni baraka kwa mishumaa hiyo ambayo itaenda katika dekania zetu, itawashwa na itakabidhiwa katika kila dekania kwa uwakilishi wa hawa wajumbe waliopo hapa wakiongozwa na madekano wao.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, wewe ndiwe nuru ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya imani. Tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa. Tunakushukuru kwa wito wa umisionari. Tunapozindua sinodi ya maaskofu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, tunakuomba uibariki na kuitakasa mishumaa hii ambayo itabebwa na watumishi wako katika dekania zao wakati wa safari ya sinodi. Wabariki wote watakaoshiriki safari hiyo ya sinodi, nayo ifanye ilete matunda katika maisha yao, familia zao na jamii zao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi Baba Askofu Mkuu anabariki kwa maji mishumaa hiyo, na sasa anashirikiana na maaskofu wasaidizi kuwasha mishumaa hiyo, na baada ya hapo Baba Askofu Mkuu atakabidhi katika kila dekania mshumaa mmoja. Jimbo letu kuu la Dar es Salaam lina dekania 12 kama nilivyokuwa nimezitaja awali.
Haya, washa kwako.
Tendo linalofanyika sasa ni kukabidhi hiyo mishumaa kwa dekania zote 12. Pengine mshumaa unaweza usisimame kwa sababu ya upepo, lakini usijisikie kwamba wewe ni mdhambi ukizimika. Baba Mapunda, hata ukizimika sio kwa sababu wewe ni mdhambi, ni kwa sababu ya upepo tu. Kwa hivyo tulia nao, ushawaka huo. Wanazidi kukabidhi hiyo mishumaa. Ile sala ambayo tutaendelea kuisali ya sinodi ya maaskofu, tunaomba sana hizo souvenir zenye hiyo sala muweze kutunza, ndio maana zimetengenezwa katika karatasi gumu ili muweze kutunza na kuendelea kusali mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali na wanaparokia. Lakini pia tutakuwa tunasali tunapokutana katika maadhimisho ya kijimbo. Sala hiyo inaitwa Adisumus Sancte Spiritus. Adisumus Sancte Spiritus. To stand or before you, to stand Holy Spirit. Twasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu. Ndio jina la sala hiyo. Hizo ni ishara za kisinodi, synodality events and signs.
12.
Wanamalizia sasa kukabidhi kwa Kiswahili. Baba Askofu ametuambia kwamba unapoambiwa kanisa la kisinodi unaitikia ushirika, ushiriki na umisionari. Sasa huo mtiririko wa namna ya kuitikia usiuchanganye, usije ukachanganya alfabeti hapo ukasema unajua kusoma. Huo mtiririko lazima uende jinsi ulivyo, manake lazima kwanza uwe mshirika, alafu ndipo ushiriki na ufanye umisionari. Kwa hiyo namna ya kuitikia kunaendana hivyo hivyo. Na sasa tusimame kwa wimbo huo maalumu wa Sinodi ya Maaskofu.
Kuzijadili changamoto linazopitia kanisa na kuzipatia majawabu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kuliongoza kundi kubwa la waamini walei waufikie wokovu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kustawisha moyo wa uinjilishaji
Si turudi katika sehemu zetu na tendo linalofuata kwa wimbo huo Baba Askofu Mkuu sasa atazindua CD yenye nyimbo za sinodi. Wajumbe kutoka dekania mbalimbali, naomba mrudi kwenye sehemu zenu. Subirini hapo mlipo, Baba Askofu anasema msubiri, mbaki hapo.
Na sasa taifa la Mungu, mkiwa mmebeba hiyo mishumaa mliokabidhiwa, mnatumwa sasa mkaishi safari ya kisinodi.
Baba Askofu Mkuu, wengine tuketi. Baba Askofu Mkuu anazindua CD yenye nyimbo za sinodi, na tunawaomba mjitahidi sana kujitokeza kununua CD hizo ambazo zinapatikana sasa hivi baada ya adhimisho hili kwenye viwanja hivi vya Msimbazi Center, sehemu mbalimbali humo mlipo. Askofu Mkuu anakata utepe, makofi. Uzinduzi huo umeshafanyika na pale naona kuna CD 4 na huku nikiona kuna maaskofu wanne na ikiwa ni pamoja na Baba Kardinali. Anakabidhi Baba Kardinali, ana Askofu Stefano Musomba, na nyingine amebaki nayo mwenyewe. Basi sasa naomba tuketi kwa ajili ya matangazo.